Yetu leo inasema vitu vinavyotupeleka kwa Mungu. Vitu vinavyotupeleka kama ingekuwa hakuna vitu fulani, kama hatuendake kwa Mungu. Tunaendaka kwa Mungu kwa sababu maisha yetu iko na mipaka. Ile mipaka ya maisha yetu inakosa kuendelea mpaka twende kwa nani? Twende kwa Mungu. Kwa maisha ya wale wako barabara kuko mipaka. Kwa maisha ya ndugu zetu kuko mipaka. Kwa maisha ya watawala kuko nini? Mipaka. Ili mipaka yenye iko maisha yako na maisha yangu ndio inaonyesha ukubwa ya nani sasa? Ya Mungu. Ukikuwa mu mipaka na haujui kwamba hii mipaka iko juu uone ukubwa ya Mungu, ndio unakufa na historia. Watu wengi wanakufa na historia kwa sababu Mungu aliwaleta pale kwenye inabidi yeye intervenir, wakakataa. Asubuhi nilikuwa nafuata habari kwa redio, wanasema president wa Namibia alikufa. President wa Namibia alikuwa na kanser, ilimuua hospitali jana, mwinchi yake, mkapitale yake, pale kwenye basoda yake biko, ba service de sécurité zake zote ziko, bashier biko, polisi iko, ANR iko. Hawakuonaka sa kansere iliingia. Kansere ilipoingia walikuwa wanachunga mlango, kansere kapita kwa mlango yake. Katika hiyo mlango hakuna ulinzi, ni mpaka Mungu akuwe. Yaani ile kansere ilikuwa ni mpaka kwa maisha ya president wa Namibia ambaye ilimpeleka kwa Mungu kutafuta msaada ya nani? Uliza jirani, ungali unatafuta msaada kwa Mungu? Kuna mipaka kwa maisha yako mpaka utafute msaada ya Mungu. Sasa asubuhi alifariki, taarifa inaenda kwamba amefanya nini? Alifariki. Mipaka gani iko kwa maisha yako? Vitu vinavyotupeleka kwa Mungu. Tusome Baba Wafalme wa Pili 5:3. Tusikie kitu cha kwanza.
Wafalme wa Pili 5 mstari wake wa 3.
3. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia bibi yake,
Akamwambia bibi yake,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye katika Samaria, maana angemponyesha ukoma wake. Amen.
Amen. Naamani jemadari wa jeshi la Shamu. Maandiko yanasema alikuwa na nguvu. Tena hii mafundisho kwa watoto Siloamu, mlishaka isikia vizuri. Askofu Byamungu Magala aliongeleaka mkonferensi hii neno sana. Haleluya. Nataka nipite hapo juu kidogo pale. Asema alikuwa na nguvu ambaye mfalme alikuwa anajua front ya nguvu kwenye kuko vita ya nguvu. Haleluya. Kulikuwa kunaenda ni generale Naamani. Na ule Naamani kila kenye akienda hako kilikuwa kinadone victoire, kilikuwa kinapata ushindi, kilikuwa kinaleta uzima, kilikuwa kinaleta amani, kilikuwa kinaleta mageuzi, kilikuwa kinaleta mabadiliko, kilikuwa kinaleta utofauti, kilikuwa kinaleta tofauti. Maandiko inasema kwamba Naamani akienda kwa vita, kwa nguvu zake ushindi ilikuwa. Haleluya. Kwa nguvu zake ushindi, nchi ilipata amani. Kwa nini? Kwa nguvu zake. Alikuwa na akili, alikuwa na mastrategy, alikuwa ni engineer, alikuwa combatant, a bon combatant, alijua pigana vita, alikuwa mzalendo, alikuwa na upendo kwa nchi yake, alikubali kutia uzima muhatari nchi ipone. Lakini kulikuwa kitu kinaitwa ukoma, na hiyo ukoma ikameza maisha yake. Asingevaa sengle, asingevaa kifua wazi, asingeenda nao kupisini, kwa sababu alijua kumie huko kitu yenye watu wakiona bananivua heshima, wananiogopa. Inawezekana hata mama nyumbani aliishi naye, lakini aliishi akiwa na woga, kwa maana ukoma inaambukiaka. Nimesikia hata wanatuongoza kwa ibada, mzee wetu anasema sasa, ka shetani kadogo kanatembea tembea, ujilinde, usilale kwa kitanda na mtu yuko na matope, usichafuke na wewe. Nilisikia kidogo hivyo. Si ni hivyo ilikuwa? Yes, ni kusema hata huyu mama alikuwa na woga kwamba huyu yuko na ukoma, inaweza ikaniambukia. Mamesiri de security kule nyumbani, Biblia haikuifunua. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Na kwa nguvu zake alipigana akaleta.
Mimi nataka niguse kidogo. Na huyu binti kwa bahati sijaingia huko sana, aliona ukoma wa mzee na akamwambia mke wake. Acha nikwambie, habari kaenda kwa mama, lakini mkoma ni baba. Hapa mtoto alipima kipimo changu, haleluya, kiko kipimo changu. Mimi naweza niongea na huyu baba direct? Hapana. Ni kusema hata ukiwa na habari, angalia mtenda iambie ni wa kimo yako, ni wa kiwango yako. Unaweza kuwa na habari ni ya kweli, lakini huenda ule mtu mko kwa kimo moja, ili ile habari mfikie. Atukuze Mungu wetu. Ni kusudi huyu binti alijua mipaka yake. Akasema mwenye anaweza mfikie baba ni mama. Akaendea mama. Kitu cha kwanza alienda nacho, sema roho ya nabii. Alijua malgré niko esclave, niko mtumwa, lakini kwetu kuko nabii, kwetu kuko Mungu. Ni kusema maproblema yenye mimi napata, mimi nalitoa mtumwa huku, haiexclude nguvu ya nabii wetu. Kitu cha pili, hakuwahi ongea na nabii Elisha, lakini alikuwa anasikia habari za nabii Elisha na akaamini. Sifa kwa Yesu. Alisikia habari za nani? Naona siku ya sikumbuke siku gani ilipita hapa. Kuna mtoto alikuja ameletwa hapa, ni mgonjwa, alikuwa amekuja na alifika kwa njia pale alianguka. Alianguka kwa njia kwa mwenyewe na alianguka kwa mikono huko fie mwaka akamuuliza, hivyo uko unaenda wapi? Akamwambia mlimwangia maji kichwa, akamwambia maji kichwa. Unaenda wapi? Nikwenda kusiloamu kwa Askofu Mika. Akasema bakwetu wanaenda pale. Sasa Askofu Mika kusiloamu? Ngoja nikukamate. Akamkamata, akamnawisha, akamnawisha mzuri, akampea maji, akamvalisha jaketi yake. Akamwambia mwenzake, unisaidie huyu na kwenda kusiloamu. Kule ndio kwa makoti waliingiliaka. Mbona nisindikize? Kwa Askofu Mika ndio twende. Akamleta. Kufika mubiro bakamlepoze. Baba, mzigo wako hii tulilokota kwa njia, lakini basi sisi alipotaja jina yako tukasema hata kufia njiani. Na mimi ya kwanza ndio wale wafi. Nikamuuliza hii jaketi yako utaipata? Akasema bibi itakuwa ndio vile. Kama itakuyaka sawa, ikipotea lakini mimi nasaidia mmoja wa mkanisa kule kwa papa Askofu Mika mwenyewe anakutayaka. Haleluya. Hayaniona lakini sasa nisikia. Hivyo ndio huyu binti alikuwa. Na yule mtoto nilimhudumia hapa na sasa Mungu ameendelea kuleta uzima. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Atusaidie sana Yesu. Atusaidie sana Yesu. Yaani hata hujakutana na mtu ukimheshimu kwa kiwango chake na wewe unajiheshimu kwa kiwango chako, kuna kitu inaitwa connection. Hii connection ikikua hata mjaonana, bado unaweza kupata msaada wa yule mtu. Huyu fia hayaonaka Elisha. Hawayaongeaka na Elisha, lakini alijua kwetu kuko nabii. Hivi kuko nabii. Ule nabii tu mkionana atapona. Sikia confidence, hana woga, anashuhudia Mungu wa kwao. Nikukumbushe kwamba mipaka tuko leo maisha ni kuturudisha kwa nani? Kwa Mungu. Wakati unaona mtu yuko mateso magumu, jua wakati analamuka kutukana Mungu, msijiulize mingi. Kama haiko mchawi, maana wakati haja kufelisha fika. Kwa sababu kila mbele ya kila mpaka iliyowekwa unahitaji msaada ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Naamani alikuwa na hiyo ukoma ili siku moja akutane na nani? Na Mungu. Paulo anasema nikapewa mwiba, nikafunga mara tatu kwa siku, nikaomba mara tatu kwa siku, Mungu niondolee mwiba. Mungu akamwambia mwiba haitoki. Paulo akasema nikashukuru Mungu pamoja na nini? Na mwiba yangu, ili nisije nikajivuna kupita kiasi, ile mwiba ikae hapo. Acha niwaambie, unaweza uhubiri sana na uko tu mpangaji. Unaweza fanya miujiza na uko na kaugonjwa kakoka mwe, hakaponake na hakakuuake. Ili tu Mungu abakie Mungu, usijisifu kupita kiasi. Unaweza kuwa mrembo huko, lakini bana kufukuzaka mnyumba hapa leo pale kesho. Unakijiuliza nilifanyia kama Mungu nini? Na wengine wanaanza kukukritike. Anashindana kumlima. Yeye ndio mwa kanisa. Mbona akiona Mungu anamfanyia? Mie pale ndio kwenye Mungu aliniambia na mimi niishie hapa, tulikuwa tunakutanana. Tusema nataka nifukuze mnyumba niende kwa Mungu. Akishanipa etaje akose na muache. Paulo akashukuru na mwiba ili asijivune kupita kiasi. Mpaka yenye uko nayo maisha isikusukume kuacha Mungu, ikusukume kutafuta nguvu za unabii. The prophetic power. Tafuta nguvu za unabii. Watu wanaweza kukuchafua, watu wanaweza kukutukana na kuongea venye wanataka mu maisha yako, lakini hawawezi badilisha kile kenye unabii iliweka ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema Elisha akitembea alifika Betheli. Wa vijana pale Betheli walimuita mzee mwenye upaa, walimtukana. Kile walitukana ni Elisha wa nje, lakini Elisha wa ndani alikuwa na power na nguvu za nani? Za Mungu. Akageuka ile dharau ya nje Ya ndani. Nataka niseme kitu, tafuta nguvu za Mungu zitakuheshimisha kwenye ulidharauliwa. Usibakilie pale kwenye watu wanakuona, usibakilie pale kwenye na wewe unajiona, uende pale kwenye Mungu anataka ukue. Kwa maana katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vya dhahabu, vyombo vya chuma na vyombo vya muti, na vyote vina lazima. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Niwaulize mule nyumba ya Naamani, eske yule alikuwa na kitanda ya mzuri kushamba? Alikuwa mtumwa. Mimi naona hata kungambo tunaishi huko na kuta mtoto wa kazi mnamjuiaka mnamna yake ya kuvala, hawamvalishe vizuri, hakule vizuri. Unaona wengine wapo pale wanakunywa machai ya maziwa, wanakula mabifteki, lakini yeye bado atakula maharagi iliyolala juzi. Ni mtu wa nini? Mtu wa kazi pale, hana heshima tena, mtumwa. Msikie mzuri, ni mtu wa kazi mtumwa. Haiko mtu wa kazi waliangashe, ni mtu wa kazi gani? Mungu akutosha kwa roho ya utumwa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akutosha kwa roho ya utumwa kwa jina la Yesu. Ni kabinti tena Kanani katumwa. Kalivaa akakuvaa kama wadada warembo. Lakini kalikuwa mle mnyumba. Na unaka kule ngambo kule kuko matoilette mbili, toilette ya mnyumba na toilette ya nje. Ni ya watu wa gani? Ya mnyumba ni ya watoto. Ni kusema huyu fille hakueneza conditions zote za kumpa heri mu maisha. Za kusema inawezekana aseme Mungu kweli uko Mungu, lakini alijua malgré hii mateso, hii ni mateso tu, imekuwa tu kuko tu Mungu. Huyu fille alikuwa na imani. Tujifunze kwa huyu fille. Malgré niko hapo, sina lake mwa hii nyumba mzuri, sina toilette humu, sina manguo, sina ni privé tunaenda kwa masomo, lakini malgré hivi vyote kuko tu Mungu. Mwenye siwezi hata kumshuhudia. Leo ujiulize tu, mtu akisikia tumbo inamuluma, bamwambie kusilamu kuko Mungu, anakuambia mbona tumbo inaniluma? Atuhurumie Yesu. Mpaka binti akasema kwetu kuko nabii, na habari ilienda kwa mama. Mama akasema ni habari njema, kwa niko na mwiba. Utaelewa kama mama alikuwa amechoka. Niko na mwiba yenye kuko njia kupata solution. Akaendea Naamani akamwambia mimi napata message kutoka mtoto wa kazi kwamba kuko nabii. Pour dire que kama haviwezekani, kama haviwezekani, kama haviwezekani, usinipige maibu. Juu ni affaire yenye inaangaje nchi. Nikwambie kuna kitu kinafanyikaka lakini hakifanyike juu yako, kinafanyika juu ya watu. Ndio maana ukweli unajifunza. Sasa uko unatafuta pose act, unatafuta kufanya tendo, uangalie kama ile tendo inakuangaje wewe wala inaangaje watu. Mfano, uko mtoto kunyumba wa kidogo miaka 10, unakamata lijiwe unatobola mtu licho. Uangalie inakuangaje wewe wala inaangaje jamaa yenu. Unapiga lijiwe inavunja paraprise ya gari. Ndio maana siku ya tano nilikuwa ninaongea nikasema inabidi kuepuka watu wanaokuletea maneno machungu. Maneno machungu. Mtu anaweza kukuambia neno chungu, lakini mwa ile neno chungu analenga akuingize kwa vitu ngapi? Kitu ya kwanza kifo, prison, wala magumu ya maisha. Haleluya. Magumu ya maisha. Na nilipata mfano ya mama mwenye watoto alikuwa anatupa majiwe kulini? Kunyumba. Ilitokeaga nini? Yeye ndiye alikamata jiwe, tu ananitesa, ndiye alikamata jiwe akafanya akatupa. Yeye yake kaenda kutobola mtoto wa jirani jicho. Alitafuta vijana mwenye nyumba kwa jirani, tunaona, tunaona, tunaona unatobola jicho mtu. Mama yake na yule mtoto walipigana, bilisumbua, balienda kwa hospitali, jicho ilibidi waitoe, wafanye hiki na kile. Hii gharama ililetwa na mtu aliyemtia nini? Uchungu. Yukie jirani mwambie, usionitia uchungu, usiniletee vitu tatu: kifo, gereza, wala mateso ya maisha. Niliwapa mfano hata ya mtu aliyeambiwa kwamba mke wako yuko na mume nyumbani, na alirudi aliwafungia nyumba mule ule bibi na ule bwana wake wa habara, akawachoma wakalungula. Serikali ikasema ni kweli huyu bwana alifanya makosa kuingia mwako, na wewe unafanya makosa kufanya nini? Kuwaua. Akahukumiwa miaka makumi ngapi? 30. Ujiulize kwa miaka 50 wakuongeza wengine makumi ngapi? 30. Unatoka kwa miaka ngapi? 80. Maisha inafanya nini? Muulize mwenzako hivi, hivi unanitiaka huzuni, unapendaka nini itokee? Haleluya. Mtu yuko na kuchokoza chokoza. Mimi vile yuko na kuchokoza chokoza. Kuna siku utakuta barabara na unakumbuka kwamba huyu ndio kwanza anasema, na unakamata lijue pamu kitu na anazimia na kufa.
Ni kweli uko na raison ya kujitetea, self defense, lakini ile uchungu alikuwa anakutia ilikuwa inakutafuta siku moja uende mu prison, ilikuwa inatafuta uingie mu mateso, ilikuwa inakutafuta ukufe. Kwa maana unaweza fanya vile ina rate, kisha mwingine kwa nyuma yake yeye anakusomea maiti. Wakati mtu analeta uchungu kwako, anakuongea vibaya, tumia hiki. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko inasema huyu binti alikuwa hajui kinachoendelea, lakini kilichomfahamisha ni pale alikiuliziwa. Sasa tulishapata information, utuidentifie ule Elisha iko ule nabii iko wapi? Haleluya! Lakini wakarate sible, habari ilipoendea Naamani, kiwango ya Naamani ni mfalme ndio mwenzake. Akaambia mfalme, bwana uko hapa, lakini kuna message mimi napata kale katoka kunyumba kwamba mwinchi wako kuna mataliponi. Sikia, na mfalme alikuwa ameelemewa. Malgré mimi napenda huyu mtu, na hii bukoma itaduiaka yeye mbele. Tunaweza kukupenda, tabia zako zitakuwaka muimani. Tunaweza kukupenda, lakini tabia zako zitakumalizaka muimani. Tunaweza kukupenda, lakini tabia zako zitamaliza nyumba yako. Tunaweza kukupenda, lakini tabia zako zitamaliza biashara yako. Unajitia kuanza kupana rasio kwa nyumba tano na wewe mwenyewe hauna hata mutai ya $10. Si utaisha. Kisha unasema uko kwa laana. Niliona wakati mmoja kijana kaniambia, njoo vile baba mie niko kwa pepo anaye. Franga zidumu kwa mikono yangu. Nikipata franga lunaenda. Nikamwangalia, nikamwambia sio peke ndio jaribu yako. Aye papa, uko na mafia hii. Hey. Wewe peke ndio nini? Jaribu yako. Kuna blockage na kuyaka, kuna mipaka yenye iko. Juu uende kwa nani? Uende kwa Mungu. Twende kwa Mungu. Twende kwa Mungu ili tutue mizigo yote. Sifa kwa Yesu. Ili tutue mizigo yote. Siku moja mimi nilijikuta sina pesa za kutosha, nikaenda kukula fasi kwenye siwezi enda kulia. Nikaenda mule, nikaona kijana anatoka kwa kiti anazongea. Nikajiuliza, garson mwa mamilia hapa anaweza nizogelea kwa kiti kweli anatoka. Mzee kaa tu pale. Hii ni heshima kweli, acha niichunguze. Na akaa. Haleluya. Sasa mimi najiuliza ni kule si kule. Sasa ni kule tu. Mimi nalazimika. Kumwisho kwa baba unijue. Nikasema mimi ndio fulani. Nikamkumbuka. Sasa ulifika hapa, nikasema nilifika hapa kwa maana mfuko ilikuwa haikazi sana. Amina. Weka kando mzigo wote, unaweza kushuhudia vibaya. Hautajua kwenye unaenda, utakuta nini. Ilikuwa ni nafasi ya kula tu wali maharage. Sasa ilikuwa ni nafasi kuko Sapilo. Ilikuwa ni nafasi kuko Beaufort, hangejipresente, lakini angeenda na ushuhuda. Kisha waona sema walikuzingizia wakuona, banakuonaka bananyamaza. Kwenye wanadamu wanajua kwenye nyoka ilipita usiku asubuhi, wanasema hapa nyoka ilipita. Kifile binadamu na miguu hii mbili na rupaka, wataona wananyamaza. Wanasema kumbe mwenzetu huyu katika chama. Mfalme akaandika barua akasema, mfalme wa Israeli, ninakutumia Naamani pamoja na ukoma wake aweze kupona. Nikuwakumbushe kitu kinachoua watu, kudharau nabii. Kikia jirani mwambie hapana dharau nabii kanisani. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa baba wa nani? Wa manabii. Na watu walisema nabii mkuu amefikia nchi yetu, ametembelea taifa letu. Unabii yako ndo funguo ya maisha yako. Wakaona kiwango ya kuponya ukoma ni ya wafalme, ijapokuwa fia alisema kwetu kuko nani? Nabii. Na walienda kwa mfalme. Mfalme alipoona akasema, mfalme wa Shamu nini ingine anakosa? Anakosa ni kupigana na si kulomba tuponyeshe mtu ukoma lepre. Njoo, hii ni vita. Maandiko yanasema mfalme akararua mavazi. Habari ilimpita kipimo. Kwa ndugu wapendwa, ukiona habari na kupita kipimo, maana yake inakutuma kwa nani? Kwa Mungu. Bana kwambia uko na kansa, unataka jimaliza, maana yake inakutuma wewe kwa nani? Banasema ule fiancé hao wake kazi yake ni kudanganya manani. Bo, kazi na wewe kuambia na wewe sikupende unadanganya bafie. Maana yake habari inakutuma kwa nani? Kila habari ngumu ya maisha inakutuma kwa nani? Kwa Mungu. Kila habari ngumu ya business, ya ndoa, ya uzazi. Kwa maana kwambia mtoto wako alishindikana sasa. Iko navuta mabanki kule mbarabara. Iko napigana na mipango.
Na wewe unatafuta sema wamkate na mpanga. Hapana. Inakutuma kwa nani? Kwa Mungu. Na kuuliza wakati gani ulipataka habari mbaya, ulifanyaka nini kwa ile habari? Atukuze Yesu Kristo. Mfalme akashtuka, lakini mumasoda ya mfalme, muulize mfalme, kuliko alikuwa na information naye ya profeti. Akasema lakini bwana, tuko na nabii mfalme na nakupaka siri. Sikia, ni neema ukikomo kipindi kigumu ukumbuke Mungu. Leo nikutabirie, nikutakie neema hii wakati yote ya maisha yako. Ukuwe naona Mungu kwanza. Ukuwe naona Yesu Kristo kwanza. Kila kipindi ukuwe naona nani? Ndio akakumbusha mfalme mwenye anapatiaka unabii. Si ni mzee Elisha? Si ndio profeta wa nchi yetu? Inawezekana ndio kwenye anapashwa yeye. Elisha naye akatuma message, mwende ambie mfalme ile dossier haiko yake, ni dossier ya nani? Yangu. Hakuyo. Niwakumbushe, ukitaka zeheka, ukitaka fanyikiwa, ni kukua roulage. Gari zinakuwa brrr. Ukitaka kufa mapema kuwa gardien, kila dossier unakamata na kuwa propriétaire de tous les dossiers, utakufa mapema. Fujo kwa mnyumba jirani wewe ushaka juu. Fujo yenye iko mkanisa wewe ndio shida tu, mtakatifu kuliko wote. Shida yenye iko mu nchi inakuwa yako. Na walipiga leo pale kukabumbu inakuwa loko. Utakufaka tu. Elisha aliambia mfalme, baki unaanza kupanga masoda. Hii dossier inabidi unabii akuye kwenye niko. Ukitaka tufanyikiwe, silo, ukitaka tufanyikiwe maisha, kila mtu ajue role yake. Waimbaji wajue yao, wamama wajue yao, Mungu nyumba wewe kama kazi yako ni gani? Nilifundisha mama kusudi ndoa ikomae, kuko epise nyingi lakini nilipana tatu. Usafi, kujua kupiga, hiki na kile. Kwa kila mtu akamate role yake. Kila mtu aheshimie role yake. Sifa kwa Yesu. Elisha kama aleje tash. Hapana kuwa na kunyumba kusegemeshana mizigo. Mama uko na 50,000 francs mfuko. Tu bwana yaleta ration mnashinda njala. Wewe utaua mwanako wewe peke yako mjana. Mtu mzuri ni yule mwenye anaweza kupumzisha kichwa. Unaona mtu yuko na saki ya viatu na watu wako wanafunzwa kwa masomo. Unajiuliza kama tufungula bata ile ya zamani sijui. Amina. Haleluya. Tusomee Baba de Chronique 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Tutakuwa na maandiko mingi kidogo tu, ni mafundisho nataka ifike vizuri. Sifa kwa Yesu.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 2 na mstari wa
Ya 20 wa 20 vile vile.
20.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo ya Nyakati. Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka ndio wakaenda kwa vita
wakakwenda katika jangwa la Tekoa.
la Tekoa.
Nao wakati walipotoka, Yosafati akasimama akasema,
Ndio. Yehoshafati mfalme akaambia maskari, malgré tuko na maminisio, mabunduki, silaha nzito, lakini Mungu hebu sikie shauri yangu ni wapi?
munisikie, e Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana
Munisikie. Muamini Bwana Mungu wenu, mtathibitishwa.
Mungu wenu, hivi atawasimamisha ninyi imara.
Atawafanya. Confiez-vous à l'Éternel notre Dieu et vous serez affermis. Atawasimamisha. Ukiamini Mungu, Mungu unasimamaka, yani hakuna mtu anaweza kukutingiza, unasimama uko imara. Otele makangui, unasimama ni kama sodeko unapandisha drapeau. Lakini mkiamini,
Mwamini manabii wake,
muamini pia manabii wake Mungu aliweka.
hivi mtastawi. Amen.
Ndipo mtafanyikiwa. Confiez-vous à ces prophètes et vous réussirez. Mkiamini manabii wake, sasa mtafanya nini? Mtafanyikiwa. Unaweza simama katika kweli, unasimama lakini haufanyikiwi. Sasa ukiamini Mungu unasimama vizuri, ukiamini manabii wake, hale unaingia mporomoka mafanikio. Ndio maana kwa Wafalme wa Pili 6 wa vijana walipata wazo ya kuongeza hema. Jengo ilikuwa ndogo, kama vile tulisema tunapenda tutie hii kitu yulu, lakini nini nimeleta wazo tu, haleluya. Lakini nguvu ya baba ni watoto wake. Lakini watoto gani? Watoto wenye wanaweza kusikia. Haiko tu kuzala ndio kibali, kukuzala vya maana ndio kujulikana kama ulizala.
Sifa kwa Yesu. Na walienda, lakini mmoja akasema, baba, hata kama wewe hautakata miti, ukwetu. Pour dire que sasa hivi inashindikana, tunahitaji mkono yako. Shida tuko nayo leo, unaenda kukopeke chai, unakopesha franc, unakopa ile maili. Juu ulipokea mwavek, unakopa ile maili. Kumbuka kwamba hizi ni franga ziko na mwisho, zinahitaji hapo sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio maana mkiangalia mzuri, wale wanaoanza kufanikiwa kanisani wanahamaka. Anaenda kwenye hawamjui juu, anaogopa kwamba anajua kila mtoaji vile wataangalia. Macho na kuangalia tuko pale bila kulazimisha. Lakini wewe kama wakati utakuwa na besoin ya ile neema ya Mungu iongee kwa zile franga, utakosa hiyo nini? Akamwambia mzee, twende na wewe, hata kama wewe hutakata miti, hata kama utafa. Mais sasa tunakutana hivi vinahitaji wewe intervenir. Na maandiko yanasema wakikata miti, mule mule mwanzo nzuri unaweza tokea shetani. Mule mule mwanzo nzuri unatokea jaribu. Wakikata miti ya kujenga hekalu, nyumba ya Mungu, fasi wataishi waabudu Mungu wao. Maandiko yanasema shoka ikaponyoka, chuma ikaanguka ndani ya maji, akabakia na mpini, iko anapiga, inakuwa mpini, akalalamika, Bwana ole wangu. Pour dire que maisha walikuwa na bene ilikuwa ni via pauvreté. Ndio maana wachawi wanazoea piga maisha ya watu ili wakutie maisha ya umasikini, usipate saa kuomba, ubakie unanungunikia Mungu. Leo Mungu akuhangaikie kwa jina la Yesu. Ole wangu, hii neno ole wangu pour dire que nikirudia ndafikia wapi? Baba, nilikuwa mwanzo mzuri, ndapitia mu prison. Pour dire que pauvreté ilituma mimi nalomba shoka kwa mtu, tunamjua kama ni mtu gani mubaya, hata itika, haheshimu Mungu wala kazi ya Mungu. Na Elisha alisema ilianguka. Hata niwaulize pale, ilikuwa ni kazi ya vijana tena? Ilikuwa ni kazi ya vijana. Wewe kubeba mimba kusudi izaliwe inabidi kazi ya nani sasa pale? Kusudi ile mjumbe iliingia kusudi uzeeke inabidi kazi ya nani sasa pale? Ulianza $10 pour que ifike mbili ujenge, inaomba kazi ya nani pale? Ulishakuwa na watoto pour que wasome wakomale wafanyikiwe, inaomba kazi ya nani pale? Ni kusema wewe ukijifungia wenye aliko mu responsabilité yako, utakuwa source ya magumu yako. Juu mimi naomba Mungu wewe unasema unavikamata. Usikamatake mzigo yenye haiko yako, hautaiweza, itakusumbua na hautaifikisha. Atukuze Yesu Kristo. Haleluya. Je, kuna mtu ambaye anasaidika aseme amina zaidi ya mwingine ya kutoka? Akasema kilianguka wapi? Kata kipande ya mti, wakatupa pale. Maandiko yanasema shoka ikapanda, wakaiogota. Ile ilikuwa ole, ikaiona sifa na nini? Hauitiki kama miti ilipata shida hapa sasa. Waliangusha miti, walipata bidii, wakajua kwamba kwenye hii wazo Mungu iko. Kila kenye unafanyaka na Mungu wa mawazo ya Mungu unakifanyaka bila manunguniko, unasikia huko vizuri. Ni kama mimi kazi ya Mungu, hata ukiniamsha katrel kuhubiri ndahubiri. Sasa ukishaka niamsha hata wiki ile na kesho ndio utabisha sifa na maabudu. Yaani unanitia majuto. Ndaanza jiuliza ndaanzia wapi? Nisha ni kusema sikuitwa kwa hiyo. Sikuitwa kwa maana ukiniambia ile kitu inanipatia majuto sasa. Wanasemaje? Sasa wewe utaibisha sifa na maabudu kesho. Tutaanza walipomuua Yesu. Bali hapana, hiyo ni ya tu kupita kwa hiyo. Solomon hiyo ni ya maombi nayo. Mimi najiuliza. Lakini ukiniambia baba unataka kutuhubiri, nasimama nasema Bwana niongoze, heri wenye moyo safi. Ndio ile niliitwa. Kile kitu unafanyika Mungu bila kusikia maumivu, kile ndio kyako ukiwani. Kama ni kuimba, njoo hii. Kama ni kutoa, unasema hapana kutoa timu ile siku ndio unajua kuna $100, acha nile wapatie timu ile leo. Acha nile wapatie senti ile leo. Haiko yako ile, haiko utoaji. Uko unachangia, uko unafanya michango. Utoaji ni ile yenye hauna ile timu ile, lakini unaenda unaitafuta na unaipata na wewe haujui kama utailipa, haujui utaitoa wapi. Ile ndio utoaji yako. Ibrahimu alikuwa na kondoo nyingi. Acha niwasomee andiko moja. Tusome kwanza Mwanzo 3. Haiko mafundisho yetu lakini tuipitie Mwanzo 13:2. Mtasikia kitu pale. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu. Yehoshafati akamwambia, maligani tuko na mabunduki, tusijivunie dada, usijivunie urembo, usijivunie kulisoma. Turudie kwa Mungu.
Yeah.
Genèse 13:3.
Mwanzo 13 mstari wake wa pili.
Yeah, inasema
Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa ng'ombe,
naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa ng'ombe. Unasikia vile anasema, alikuwa tajiri
kwa fedha na kwa dhahabu.
Kwa fedha na alikuwa na malengo do.
Inaisha ile andiko.
Akakwenda akisafiri kutoka kusini hata
Ehe.
Betheli, kwa pahali hema yake ilipokuwa toka mwanzo, katikati ya Betheli na Ai.
Ehe. Amen. Amen. Ibrahimu alikuwa tajiri wa ng'ombe, dhahabu na fedha. Mbona Mungu akumlombaka lengo tano ya oro? Mbona Mungu akumlombaka ng'ombe 1000? Akamlomba nini? Mtoto. Niangalie vizuri. Kwa nini Mungu asilombe Ibrahimu kondoo? Kwa nini asimlombe mang'ombe? Kwa nini asimlombe kwa zile oro? Mungu anakulombaka kile kenye kitakugusa hapo juu naye kimugusa. Eh? Mungu anakulombaka kile kenye kitakugusa wewe. Naye na ulimwengu wa roho ni vile. Wafrimasoni haiwezi chelewa kupana baba, haiwezi chelewa kupana mama, haiwezi chelewa kupana dada, haiwezi chelewa kupana kaka. Kwa maana kile kenye kinagusaka watu ndio kinagusaka na roho. Kusudi ufanyikiwe, uende kwa Mungu na udhibitike, unahitaji vitu sita. Ya kwanza, kusikiliza Mungu. Mnajua kama watu wengi wako ndani ya nyumba ya Mungu, wako ndani ya kanisa, lakini hawasikiake Mungu. Kusikia Mungu haiko kusikia watu wanasema mwanangu mwanangu, amen, baba tuko hapa, haiko ndio kusikia Mungu. Yaani roho yako uko tayari kusikia siri za Mungu. Yaani uko nasikia vitu vyenye jirani hasikii, na wewe unavisikia. Kitu ya kwanza ukitaka kwenda kwa Mungu akondolee mipaka, ujifunze kwa nini kumsikia Mungu. Hawasikii yake Mungu mkasha gari mfujo mwambuteaji. Ile la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Nani alisemaka vipi? Watu 10 wanaweza kusikia sauti mwana ni yao. Watu 1000 wanaweza jipanga. Nchi yote mzima ilisemaka Wayahudi, wa Roma, wakasema Yesu asulubiwe afe. Ilikuwa sauti ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitu ya pili, ukitaka kufika kwa Mungu na kutendewe mema na Mungu, kitu cha pili ni kujielewa. Kufanya nini? Ukitaka Mungu akutendee na vitu feli. Mtu mwenye hajielewake Mungu hawezi kumtendea. Kama tu hujielewake, Mungu akutendee. Tu kama hujielewe, unakuwa unafanya vitu vyenye haviko kwa kiwango yako. Kisha Mungu anashindwa naye kukufanyia vitu vyenye haviko kwa kiwango yako. Asijishushe. Mungu anagarde position yake ya Mungu juu. Akitaka upande na wewe unasema Mungu nikute hapa. Ndio unakia chikuta siku zikienda unabadilisha maombi. Mungu nipatie bwana mwenye na lisansi, mwenye anatumikaka. Sasa unafika mtranteza, Mungu nipatie bwana hata hapo mwaidara. Sasa unafika mkaranta, Mungu nipatie hata wapanzi. Sasa unafika mkaranseka, hata wa Mulungu naye ni bwana. Wewe Mungu alikuwa anachunga kugarde position, mais haukugarde ile position. Mungu anaweza kuna Mungu, kuna watu wenye Mungu ajibu yake mzee, juu unaomba venye viko kiwango yako. Jo kebali kukorofishanaka Mungu na Musa ni nini? Sema na mwamba akapiga nini? Niveau ya Musa ilikuwa ni ya kuamini hivi Mungu anasema niseme na nifanye nini? Niseme tu. Sasa yeye akasema nilazimishe, akapiga mwamba. Ili kupiga mwamba ni kutokujielewa. Kama ulinyorosha fimbo hivi juu ya maji, maji ikagawanyika. Bado akamwambia sema na nini? Na mwamba. Si useme tu. Maana ilishuka, watu wakakula. Si uelewe tu kwamba nikisema na mwamba leo maji itafanya nini? Mungu akasema hivyo ukusikia Kanani hauta. Bwana tusaidie. Niende haraka. Kitu cha tatu. Mungu anisaidie mtu anielewe. Kuelewa message ya Mungu. Ukitaka kupata mema kwa Mungu, inabidi kuwa na comprendre nini message ya Mungu. Nikisema message ya Mungu, il faut respecter les consignes. Inabidi mule mwa ile message, mwa ile ujumbe, muko consigne gani? Mungu akisema hivi. Alors, game tutakuombea lakini ulete bombo mbili. Usilete ine na usilete moja. Ni bombo ngapi? Il faut respecter les consignes. Elisha aliambia Naamani, wende ujitupe mara saba mu Yordani. Mara ngapi? Ya, akasema niko na piscine kwangu. Niko na maji mwangu, niko na malavabo, tuko na maji mzuri kule Frat. Kwa nini usiniambie niende kule? Mbona iba yuko nayo lakini Haikusaidie. Hakurespecte nini? Consigne. Il faut kurespecte consigne. Ukijitupa mara sita hautapona. Na ukijitupa kuyasaba, ukijitupa, unajitupa, unajitupa, haiko tena saba, inakuwa munane. Watu wengi hawawezi fanyikiwa, wako mbele ya mtihani, mbele ya examen, lakini wanasahau consigne. Huwezi kufanya examen d'etat na telefoni mfuko, batapasula fiche ya examen. Hauwezi enda, hauwezi kuwa professeur, hauwezi kuwa dada munganga na mamakiaje na manini, hawata kuitikia, hautaingia mlupango. Il faut respecter les consignes. Na tukikuja kwa Mungu, tujue venye Mungu anakatala, tusivifanye ili Mungu asituache. Uko kwa Mungu lakini uko nafanya venye Mungu hapendaki, mnakuwa maadui. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kitu cha nne, tembea na watu wazuri. Hauwezi fanyikiwa kwa Mungu na uko unatembea na watu wabaya. Ndio maana wale waliosindikiza Naamani walimsaidia, wakamwambia hawakulombe sadaka, hawakulombe kingine, bali kwa ujitupe Mumbai. Ewa na wako na kingine unatafuta. Tuende mzee ni wapi? Njoo pale. Tuende ujitupe. Bwana kwambia kitu teketeke, hauone safari, hauone Bukoba. Nikwambie shetani hawezi kukuangamiza kabla ya kuongezea heshima. Ndio maana watu wengi wamejiongezea heshima. Haiko wao walipenda heshima, walijiongezea heshima ili wabomoke. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Ikiwa jirani mwambie, lazima ujue kuchagua watu ambao utatembea na wao. Unajua watu wenye uko unatembea nao ndio wanakusaidiaka na wanakuongoza. Ndio watu wenye uko nao saa yote. Bali unatembeaka nao ndio wanakusaidia kwa mingi. Kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri, alikuwa na sifa nyingi na Mungu alikuwa amemuinua kwa kiwango yake, maana kila mtu Mungu anamuinua kwa kiwango yake. Akasema vile nitafanya sasa, ilikuwa nifufue mtu. Ndio wakatetea na akasema wote utakufa. Tutakutia mserekee, tutakia kumfufula. Lakini wakati serikali ilimtia mikono, wale wale walisema alituambiaga mtu akufe kisha atakufufula. Mtu akalala mserekee. Bwana tusaidie sana. Wale unatembea nao wanakujua kitu zaidi ya kitu tunakujua. Ndio maana usiingize watu wengi maisha yako. Isaya anasema aliye na marafiki wengi hataishi nusu ya siku zake. Hao walimsaidia wakamwambia, mzee Naamani, jitupe mumai upone. Ndio vilituleta. Jizungurushe watu wazuri. Jizungurushe watu wenye wanaweza hata kukupinga. Usikuwe na ile sema mimi nikishasema hivi, nasemaka hivi sibadilikaki. Jizungurushe watu wanaweza kuambia vile ulisema tunavisikia lakini hapana. Tunavisikia lakini na hii hapana haiko tu tunakudharau wala tunakuchukia, ni kwa sababu ya faida yako. Tulikuwa na mhubiri iko na hitaji ya kuhubiri hapa. Iko naomba akuja hubiri. Jana tukonana na mzee siku mpanga. Asubuhi namuuliza tufanye, mzee anasema kwa ajili ya rezo ya hiki na hiki na hiki tusimpange kwanza. Ni problema ile. Bwana nipinga. Benye anasema si faida yangu na ni faida ya kanisa. Inafaa kwenda watu wanaweza kuambia hapana. Haiko kila hapana ndio dharau. Wewe uko na kiburi ndio maana kila hapana unageuzaka vibaya. Hapana ingine ni ya kukuongoza. Mimi napenda huyu bwana atajua mimi nakwambia hapana. Mimi niko pende, mimi nakwambia hapana. Wewe unasema na mimi najua. Una akili, haiko kila hapana ndio magumu yako. Hapana zingine ni za kukusaidia wewe vizuri. Unasirika utakula chakula leo tumekwambia hapana. Unataka kupona wewe. Jizungushe watu wanaweza kukuambia hii ni wazo lakini papa unapanga utaenda Burege, si ni kweli? Mama anaweza kuambia leo hapana. Unashangaa ile gari walikwambia hapana, inauana mpaka msingi. Bwana tusaidie. Haleluya. Ndio. Wakati mwingine Mungu anatumikaka mu negative. Mimi walinidebarke mwavyo wakati fulani nikikuja. Nikasikia bila nungunika sana, ilikuwa avyo ya masi. Nikasikia bila nungunika, nilishajiandaa, nilishapondeka chini kangu pale kalikuwa na kichwa ya simba hapa, nilishajipaka vile sasa naingia mndege ndani, nishaanza vile nishaenda na nilishafika. Bana nidebarke. Nilisikia uchungu sana. Nikamwambia nirudishie na franga zangu.
Wakanirudisha franga zangu, nikaenda lipa kwa Jeffrey. Kwa Jeffrey akasema hatuna avio leo, tuko na vole kesho. Nikasema omwe nilali niende kesho, nyie mrudishe vyangu. Sasa inafika saa 10 maseze, naona kubiro ya masi watu yuko mabikundi vikundi. Nini iko basi? Ile avio ilitoka paka 14 hatu ilienda wapi? Haiyafika. Ah! Mimi nasema ndio vile avio inapotea. Avio unakumbuka wakati tulikuwa na RCD KML Kisangani Mbusa Nyamwisi. Baadaye ukishuka tunapiga. RCD kwa sababu unatoka huku kule kwa mabani. Ukishuka tunapiga. Inajikuta na kwa kisema ukipima tu amuko. Mwisho pilota nifanye nini? Karibia ndio inafanya nini? Mwisho wanaenda mulaki. Tujitupe basi mlima mulaki. Kafu mwisho wakisha tour de control. Kile kitu wanawakisha. Pilota za join. Kumbe twende tutakufia tukufe. Matumaini ya maisha inaisha. Walipofika yulu karibia inaisha. Bashuka sana chini. Puu, watu wote wakwenda kuhospitali wakwenda wapi? Hawezi kujoka kwa kisina vyo wakina roho salama. Lakini waliponiacha mimi nikasema niko na mkoshi. Kuna wengine wanaweza kuchelewa mpaka leo hawajaelewa niko na mkoshi. Hauna mkoshi. Hapana, iko pia chiu ya Mungu. Hapana, haiko kukudharau, ni kutaka upate mema. Haleluya! Wakamwambia Bwana, tunakusikia lakini hapana, hatutarudia ujichovye mara saba. Ya mara saba nitokumula nini? Na utakaso. Ukiona kuko na watu wanakusutenire mkila kitu, hawakupendaki, wanachunga ubomoki. Bwana tusaidie. Unaambia rafiki yako, njoo vile mimi na fulani tuko na conflict. Na anajiona iko rafiki mzuri. Anakwambia, mko na conflict na fulani, na je, mlicheka kwa barabara watu waone, kisha mnakuwa na conflict, acha vya vile. Uliungana na adui yangu? Hapana, kuungana na adui yako. Iko mshauri wako mzuri. Iko napenda usiendelee vile. Ya tano, obeisance, uwe mtu wa kutii, uwe mtu mnyenyekevu. Ya sita, uwe mtu wa kujiheshimu. Ujiulize baba askofu anakula mwindi kwa barabara tu hiyo. Bwana sio amina. Haukufanya dhambi lakini ujue kwamba uko na jiima heshima, unakuwa mtu gani? Wa bure bure tu. Unaona usokoni imejaa maji na kwa mafuta kwa mikono. Ni kweli dada, vinawezekana, lakini inaweza kuwezekana ile siku ukakutana na mume wa ndoto zako. Sasa najiuliza huyu dada atakulaka watoto migulu. Unaona inakudiscriminate, inakushusha. Hakufanya nini? Hakujiheshimu. Na ninawaambia sasa sisi ambao Mungu alikuwa anatupandisha juu juu hivi. Kuna nafasi unaweza enda. Mimi tangu ile siku nikute ile mtu mule. Nikikuwa sina pesa nakula avoka na mkate. Wakati kile utawaza sema sisikie njala. Ndio sikia njala lakini pale vile kufasi ya Bilfra. Mimi natumaka barabara pale si vile. Mwende pale mimi sienda kako. Mimi siwezi enda. Unaweza omwele mimi fra iuze energy niikunywe, iuze biscuit niikule, haiko juu mimi naipenda. Juu kwenye ndaenda kwa ile kiwango ya 1000 francs sitajiheshimu. Baba Askofu zokea kidogo na mimi nikae. Tuko na bishop huko, iko nakula mule, vile iko mule. Haiko zambi lakini haiko heshima. Ndio jirani mwambie epuka venye kupaka heshima. Unaona tu mtu mzima tuko tunasema uongo tu, kwanza kukuongoza. Haiko problema, haikupe.
Vile vyote.
Sio uko na magaso saba. Huko mrembo sana lakini haikupe. Uko mambo kwa najimbia baba kusalona watoto wote wanajua kama baba anatawaliwa kwa hii nyumba. Ni mzuri lakini uko na nguvu lakini haikupe. Uko sawa Socrates, uko sawa Napoleon Bonaparte nyumba. Ni mzuri lakini haikupe. Ya mwisho sasa uko sawa Hitler. Uko sawa Charlemagne. Ukifika kwa nyumba kila mtu anaenda mkoa yake. Ni mzuri lakini haikupe. Sikia kila mtu. Haleluya. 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 Mtu wa Sauli alisema hivi, hatuone kondoo kwa akili yetu, mumareshershe yetu, twende sasa kwa Mungu. Mungu atupatie. Haleluya. Twende sasa kwa Mungu, Mungu atuoneshe. Venye ulishaka kosa uvitafute kwa nani? Huyu kijana alikuwa na wazo hivi, si akili yetu inafika mwisho, twende kwa nani? Leo hii kikinatuua leo kwa makanisa, nilichekesha watu niwaulize, nini natuma leo makanisa yetu ya kiporo haiendelee? Roho Mtakatifu, mama nakumbuka Roho Mtakatifu anatuma makanisa Protestante zifanye nini? Haziendelee. Maevre social Ile kusaidiana. Fulani iko na kilio tumwendee, tunaacha. Fulani iko mgonjwa, omwe apone na agonjwe tena hospitali. Kutoa mbili fulani tuende tumtoshe hospitali, hatuwezi. Tuko tunajenga. Ugonjwa ingia ajazwa atabiri alale mlongo. Yesu. Lakini wakimaliza pale kanisa linavuia usiku. Kwa sababu wanaachia Roho Mtakatifu afanye venye hao wangefanya. Bwana tusaidie sana. Usiache Roho Mtakatifu afanye vile venye wewe ungefanya. Ndio wenye hawana Roho Mtakatifu wanakuwa na nguvu, kwa maana wanajua tunaamini Mungu, lakini Mungu anataka sisi tufanye kazi. Some andiko hili. Wafalme wa Pili 7. Naenda karibu nishuke. Hatuna maombi mengi leo. Hii mafundisho uitumie. Vitu ambavyo vinakupeleka kwa Mungu. Hii mafundisho itatusaidia, itatuongoza, tutafanikiwa. Wafalme wa Pili 7.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Elisha akasema, sikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, musikie neno la Bwana.
Bwana anasema hivi, kesho karibu na saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni mwa Samaria.
Bwana anasema kesho ndiyo kitashuka wewe. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Basi yule akida ndiye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake.
Kulikuwa soda mwenye mfalme anategemea, akaona vile mfalme anamtegemea, yeye na mfalme viko kolesere, akajua niko na nguvu, mimi nasema vinawezekana. Yeye kwa ile heshima yake, sema vizuri, heshima yangu. Lazima usinipe kiburi. Nijue kutunza heshima na nijue kutunza Mungu. Heshima ya huyu akide, kwa maana mfalme anamtegemea, akajibia Elisha. Elisha kwa tabiri, yeye kwa anajibia Elisha. Akaambia Elisha nini baba?
Akajibu yule mtu wa Mungu
Akaambia mtu wa Mungu mbele ya watu.
akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha katika mbingu, neno hili lingewezekana?
Ndio. Aha. Aha. Kama Mungu anaweza tia anatia maserire na masharinyere, hii neno linawezekana. Mungu akitia madirisha mbinguni, hiyo inawezekana. Ni kusema acha mnabii kulalisha watu, acha kuambia watu watafanyikiwa. Anajibia nabii, nabii kwa tabiri watu iko na magumu ya njala. Mungu anapatia nabii unabii ya kuleta faraja, mtu mwingine anaipinga. Ndio maana maisha yako ya huduma uifanye siri. Sio kila mtu atataka. Kuna watu wengine ni adui yako, lakini ni adui gani wa kukufanya usifanyike mapenzi ya Mungu? Acha niwaambie ndugu, kuna mtu mwa hii kanisa yetu akitoa 1000 francs, tunapiga mikono tunasema Mungu asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine unamuona, unamzania yeye anaweza fanya kitu, analeta cha kumi ya sex. Ni vizuri wale watoto akileta cha kumi ya sex, anaweza ombewa mchana mzima. Hiyo ni maombi kabisa. Haleluya. Lakini unakuta kuna mtu anakuletea, mtu analeta cha kumi ya timu ile anakuambia uigabule miezi 4. Tunajiuliza cha kumi ya timu tuigabule miezi 4? Aye. Bwana turumie sana. Njoo neno hili sasa. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Akamjibia, sikia na atamwambia nini?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Wewe. Lakini hivi unafanya uiwai. Ile heshima ya kwa mfalme inatumwa na dharau mpaka Mungu. Hivi ulipataka kwa nyumba ya mzuri. Hivi uko na kuna timu ile uko na 1000 francs. Hivi uko na zilipendwa kwa tayari. Inakupa kiburi ya kutukana wengine kwa nyumba ya Mungu. Hivi unatukana wengine, hivi unapinga unabii na dharau madhabahu. Sasa utaona hauta gusa, utaona Kanani hauta. Kuna wengine banakwetwa wanao waanze jenga mahitaji bakufe, maiti inapita kwa mlango ya etaje baada ziki. Ndio. Niliona jirani la wote kulikufa papa mmoja na mwingine, wote ni la wote papa ndio wanakufa kwanza, mimi nakumbuka. Wote ni papa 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 pale. Sasa hii gari mbili za ule papa ziko pale, etage hayamaliza hata simu. Hivi niko pale nilikuwa nafanya finissage mfo social. Lufoto la kwa baba anatia pale repose en paix. Mama anatazeeka salama. Mama iko tu nguvu iko nalia na yote msibomole ile karo pale kwa watoto. Kuna watu wataona lakini bandugu, usiombake Mungu neema ya kupata tu. Uombe Mungu neema ya kupata na kukula. Kumbe unaweza pata vitu lakini uombe Mungu unipe pia neema kufanya nini? Ya kuvikula.
Haleluya.
Hiyo ni neema watu wengi hawaombaki.
Mtu mmoja maître avocat mmoja aliambia Rwanda, Bishop, mnaombaka Mungu awalinde, abepushe na walozi. Asema Rwanda waongeze ingine hitaji, Mungu akulinde na prison. Tangu ile siku akalikengeusha. Rwanda wanakukatiaka miaka iko sawa vile mtu kichwa haiko. Anakupiga sekanta, unajiuliza sekanta ndatoka kama hai. Unasema mtu anakukatia 75 miaka 70 na ukijurira ndio ile kuru. Après jugement kuna kitu wanafanyaka banaitaka recours. Njo ku introduire recours. Ndio unaitika makosa yako. Ndio inaweza toka ku 25 unabakia ku 50. Kwa hiyo miaka yangu aliongezea 50, mujipatie jibu. Ndio pale tatoka kule hivi hata mzee. Maisha inafanya nini? Inaisha. Yaani benye ulisumbukia vinaanza kuliwa, wewe hauko. Amoni Mheshimiwa Vital Kamerhe tangu anatoka mprison. Mko angalia mzuri kichwa chake kile hela hivi, anataka zipalue amezisha kwa tu. Zilikuwa zinakuwa yaende kule. Ah, kenda prison. Hakuna prison ya raha. Prison ni prison tu. Kuna watu wengine wiko wanasumbuka, mtoto akileta license ile après défense analala kwenda kaburini. Ule balisanga pale sana kwa msisi naye anakuwa atapresenter. Anaenda. Kuna watu biko lakini hawana neema ya kukula. Ukipigana na unabii unasema utakuwa unaona lakini hautakula. Kale ka kitu kaweke vizuri. Unakasikia vizuri? Kuona lakini hauta. Unakasikia vizuri kale? Kuona lakini hauta. Kana kuingia vizuri tena. Kuona lakini hauta. Ujiulize sasa nini unaona na nini uko nakula? Sio kwanza lambula unasema utafaidika 15,000, unafaidika 3,000. Na ile 3,000 ilifaidikia iko madeni. Eski ni vitu vitu tunasumbukiaka tunavipataka hapo. Ule mwingine mwanakufa yeye mimi naona ile ndio 1983 kwa 83. Iko la wote hapa kushapele. Mtu yuko na kesa vyote kwa panorama chini pale. Karatasi yake mzuri pale. Foto yake anavaa nguo mzuri, papa yuko pie. Kumbe ni foto. Bengine bashaka kukufa metunaonaka tujue nini? Foto. Anasumbuka, anaenda Walikale, anaenda Misisi, anatumika, anasema wanaume ni kujitolea, anapata franga, anajenga nyumba, anasema nikamate mwanamke kwa tutakula naye raha. Kisha yeye anafanya nini? Mtu mmoja alisema kwa kitabu cha Luka, alisema nafsi yangu dalima ndavuna niweke stoki nisitumikake tena nianze kula. Usiku maandiko yanasema sauti kama mpumbavu, Bwana anataka roho yako. Anasema sasa na mimi nianze kula nifanane watu. Hii nyumba wandugu nilitesekanaka mwayo. Na mimi nianze kula nifanane, hautakulaka ufanane watu kama hauna roho ya kukula. Elisha akamwambia, hivyo uitike unabii, wewe utaona lakini hautakula. Yaani vitatokea tu ni unabii lakini hautaikula. Nabadilisha kusema uone na ukule kwa jina la Yesu. Uone na ukule kwa jina la Yesu. Nimalizie na kufunga hii ujumbe. Wafalme wa Kwanza 22. Nataka usikie hapo pole pole. Baba utatusomea kabisa vizuri kisu ulifanyaga ile siku ku defense yako. Tulienda ku defense ya mzee tukusiaka haya. Vile vile. 1 Roi chapitre
22:4.
4. Kisha utaruka ku 7 9. Kisha utaruka ku 13 22. Nenda na kuongoza pole pole.
Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Usikie neno mzuri kwa masikio kabisa ya kiroho. Hatuna maombi mengi, tuko na hii mafundisho. Kisha niwapatie hii semaine ya pratique mwenye hata shuhudie. Inabidi turudishe kule kwenye kwa ile mafundisho ya deliverance ya damu. Mpaka tufanye deliverance ya damu. Juu hii ni semaine ya pratique. Kila mtu ataingia ku pratique. Mwenye tafika dimanche ya kutemwanye, mimi namrudisha mu deliverance ya damu, manake anafunguliwa. Ejo amwenye batu mafunguliwa yake ni moya. Bon, niwaulize mlisiaka Yesu anafanya mkutano mniletee vilema. Baba ulishaka sia vile. Vilema ndio kwenda kwa nani? Bali kama ule wale wanafanya hivi. Vilema ya leo inaendaka itiwe. Ya zamani ilikuwa inajibeba. Tofauti ya miujiza iko pale tu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita katikati ya Suria na Israeli.
Sikia, hakuna vita, amani iko miaka ngapi? Miaka 3 ya 3 huko miaka ngapi ya amani? Sikia, miaka ya amani huko mwayo hauwezi yani niko inapangia. Tusikie pale maandiko inaendelea kusema.
Na ilikuwa katika mwaka wa tatu,
Mu troisième année sasa
Yosafati mfalme wa Yuda alishuka kwa mfalme wa Israeli.
akasema
Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, hamujui ya kuwa Ramoti Gileadi ni wetu?
ndiyo Gileadi ni yetu.
Akamwambia Yosafati.
Meza mate baba. Niwakumbushe wakati yote uko napata mapensées négatif, mawazo ya mubaya, ona vitu tatu tena. Vitu ngapi? Prison, kifo wala aibu. Wakati shetani iko nakuleta, wakati uko naikala unapata mawazo ya hivi letea Mungu utukufu, ujue kama yuko nakufungulia serire ya nini? Ya prison. Ujue kama yuko anatafuta kukuingiza mnini? Mkifo wala aibu. Fanya angalisho wakati yote unaikalaka, unasikia roho inakukumbusha habari shakapita ya mubaya na inakupandisha hasira, utauana. Anapata mawazo biko kwa amani. Hii mawazo ya kwenda kupigana kule Ramoth Gilead inatokea mfalme, tutuache tukule tu mangano yetu. Kwa mbona tafuta kumbuka? Hamkumbuki kama na mama Aline alinisema hivi wakati juzi, au tafute amani au prison au kifo wala fedheheki. Wanda karamukia mama Aline niko na bisirani yake na alikunyaka ile dawa kwa shikalama kule Bubembe. Kata kuchana chana na shangaa unarudia hauna macho. Fanya angalisho na kitu kitakuaibisha. Baba, shuka kabisa.
Akamwambia Yosafati,
Akatuma message kwa mfalme mwenzake Yoshafati.
utakwenda nami kupigana vita kule Ramoti Gileadi?
Eske Yoshafati mfalme wa Israeli iko na raison gani ya kwenda pigana vita ya Samaria? Mjiulize, kikia jirani yako mwambie usikose nilambulisha madosia yako. Ile madosia yako ikubakia yako niachie mimi amani. Mwambie usinyang'anye amani yangu juu ya madosia yako. Vyenye ulisikia wewe ulisikia wana. Vyenye uko napitia ni vyako, acha bia na amani. Bandugu, ukilangula vita hawezi pona. Kuna mwizi baba alikamataka kule Burega kule kabukungu kabituka. Niko nakana mupige, niko nakana mupige. Dada mwana kama pale walikuwa sasa cha. No kiana mzuri hivi na ni mwizi. Na ndio kaburukia ah. Mwizi yuko anamupiga na yeye kidole nafanya. Sasa watu ongezeka kutoka nani. Usikuwe na langula abalangu lake langula mema hapana nini? Ile kale kadosi ulikasikia hii tukawaza yako mzuri. Ndio nilikwambia uiwaze yako. Abalangu lake
Yosafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako.
ndio akasema nini? Mimi niko sawa. Maadui yako ni maadui yangu. Tutaenda.
Na Yosafati alimwambia mfalme wa Israeli,
Ndio.
uulize leo, ninakusihi kwa neno la Bwana.
Ndio. Wende ulize Mungu. Fikia alikuwa tena strategia Yoshafati. Akamwambia malgré unapata idea ya kupigana. Unakuwa ngapi pale?
Na kwa kutano.
Kutaka umeze mate kidogo utarukia kusaba. Sasa malgré hiyo yote tuko na nguvu, tuko na majeshi. Mais tuulize kwanza nani? Mungu. Wende consulter les prophètes. Ita wanabii waulize wanabii.
Amen.
Twende kuvita wala tusiende. Tukienda bila wazo ya Mungu hatutaweza. Bandugu yangu, watoto yetu, unaweza pata mutai ukienda msoko bila Mungu hautaweza. Watoto yetu mnataka kujumba, unajibeba unabeba buyana, hautaweza. Wende na neno la Mungu utaweza.
Amen.
Hawa waitija mlirudia kwa masomo. Mimi ndio nilienda soma na nyinyi. Sasa mnataka kufanya examen mnaniuliza. Mimi nataka kufanya examen na nyinyi. Pourquoi vous consultez les prophètes? Puisque vous savez que kenye nyie hamtaweza, il faut consulter les prophètes pour que kuorienter. Prophète ni mtu wa kuorienter watu. Leo ndio wanachange prophétie inakuwa kitu ya utajiri. La prophétie c'est l'orientation de Dieu. Eh?
Business.
Haiko business, haiko kazi, haiko biashara. Ni huduma inakuoriente. Mule sasa wakikuoriente inabidi ufanye ndio unafanya vile walisema. Haleluya. Mungu aliniorienta. Sikupata ile moto ambayo nakuwa nayo. Lakini auivalake tena masomo shafanya.
Ilikuwa kutosha mjetu. Nikavua saa yangu, niliuzaka Kampala bei. Mungu akaniambia umupe huyu hata maliza masomo. Nikavua montre nikamupa. Bwana tusaidie. Eske njoo mwisho, eske sina niko nyingine montre? Haiko vile. Pourquoi ningisema kuna bibi gani kwa nipatie kijana saa yangu? Yeye niliuza Kampala bei. Wewe nilikupatia bike. Nikakupatia na 1000 francs. Nikasema Devo usikose prime, tuko huko kutakuwa kakrize katutembee. Usikose prime na 1000 francs mimi nakupa na biki. Hakuna mtu alikuwa. Ni orientation. Nikauliza Miriam, nikupa 1000 francs. Hakujua kanijua nini? Kwa uko na transport nikapatia 1000 francs. Kasema na niko naingiza weka na ile nayo. Mimi nakuta natangulia. Ile sécheresse itakuya kuta unabii iko parce que la prophétie c'est l'orientation, c'est la sécurité. Haleluya. Kama hauna nabii na hauko munabii hauna usalama. Ndio maana ule kijana wa Sauli alisema hivi tunakosa twende kumunabii sasa. Mimi ulirate muwiana mu masomo kwenda kumunabii. Bote ile siku niliwafanyia service na akili hawakujua. Na sasa wanajua kama ndio nilitumaka. Ndio nimwambia hii ni juu prime sikosekana, mlipe masomo. Bike hivi nakupa. Hayo niliuza siku gani? Hayo nilipata siku gani? Nikaprevenir vile. Huyu nikamwambia wewe uza mabiki. Leta nikashughulika. Mimi sitaenda na wewe lakini la prophétie sera toujours avec vous. Leo tembee na unabii. Ni juma ya kutembea. Sikia sasa wanatafuta baada ya kusilite Mungu. Soma pale andiko baba.
7 yake nasema hivi.
7 inasema ndio tutabaki leo tutamalizia pale.
Lakini Yosafati akasema,
Yehoshafati akasema
hayupo hapa nabii wa Bwana tupate kumuuliza?
nabii mwingine sikia ano fanya hivi nione kama tungali pamoja. Huyu mfalme alikuwa na akili. Kwa mfalme Ahabu, Ahabu alikuwa na manabii mia ngapi? 400. Sasa akasema mtuitie manabii, bakaleta manabii. Manabii bakaambiana, mnifuate mzuri, msikie neno mzuri. Manabii bakaambiana. Mimi nangoja pale kuwe na amani. Manabii wakafanya nini? Manabii wakafanya nini? Huku manabii wakafanya nini? Hivi anapenda kwenda kuvita, tumwambie aende kuvita. Hivi anapenda kwenda ifu tupatane, tumwambie chibo tukao tufanye nini? Hange na kunabia kukusukuma, lakini wewe umalizike. La prophétie calcule. Hivi wanapenda kwenda kuvita, msimcontredire. Itika aende wapi? Vitamutokea vimupate. Hakuna mtu anaweza kuwa na huruma na wewe kama haiko mzazi wako. Hakuna. Wale wengine ni marafiki. Yesu anasema walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Yesu haiko nuru aseme hivyo. Wanabii 400 wote wakasema mfalme uende Ramoth Gileadi ukwee na ulete. Huyu Yehoshafati akasema aye manabii 400 wa Mungu baseme neno hii. Kuna wazungu walitaka kufanya maenquête ya génocide Rwanda. Tu Rwanda balishaka la beba tu cerveau. Explication génocide kwa hii. Mzungu anaenda kufefo ya Rwanda, anakuta kamtura kale kamuse, kanamwambia neno. Anafika msoko wanauliza fie ile ile neno. Kumlango ya kanisa wanauliza mtu. Mzungu akasema ayeye wote hakuna mwanaongeza na hakuna mwanapunguza. Hii filme tunaikaso haitakuwa filme ya génocide tena. Mulipatana. Yehoshafati akasema aye unabii yenu yote ni nini? Ni moya. Sasa mtafute mwingine mwataweza tuambia contraire na hivi. Sawa, kenda endelea kufia ukenda. Sio taruka. Nataka nifike kwenye nilikuwa nataka nimalizie.
9.
Ndio.
Pale pale mfalme wa Israeli alimwita akida akamwambia,
Ndio. Mfalme wa Israeli akaita komanda wa soda akamwambia,
ulete upesi Mikaya mwana wa Imula.
kuko profete mwenye haiko mwaika tresa hakulaki kumeza yangu, haiko ndugu yangu na haiko rafiki yangu na hanipendaki nataka niambie. Yeye jina yake Mikaya. Mumuite naye tusikie. Lakini
Basi mfalme wa Israeli na Yosafati walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha ufalme.
kwenye viti vya Rukia 13.
13 yake nasema hivi: na yule mjumbe aliyekwenda kuita Mikaya
Ndio. Walituma ile hata Mikaya akaanza kuminstruire munjia.
akamwambia akisema, tazama sasa maneno ya manabii kwa kinywa Maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yamehubiri mema kwa mfalme.
Ndio. Wewe usilete vyako.
Neno lako liwe kama neno la mmoja wao, nawe useme mema.
Basi unasikia neno hapa? Eske hebu na mimi nataka tolewa kuni ya Mungu. Nikia jirani mwambie ulipotelea kama unabii balikupangia. Juma alikupaka unabii sana hivyo unapenda. Hapa sasa shetani anakuwa mkazi hapa. Ni hivi tutawaresiri par la prophecy. Endelea baba. Wanampatia usilete vya contraire. Leo ni vigumu watu kuvumilia unabii ya Mungu kwa maana washaka changanyikiwa na unabii za barabara.
14 yake. Mikaya akasema, kama Bwana anavyoishi, neno la Bwana aliloniambia lile nitasema.
Mikaya akasema, ndio. Nipa nitasema. Akasema mimi siko vile vyenu. Vya Mungu atasema ndio vile, batakupatia instruction.
Na wakati
Ndio.
alipofikia mfalme, mfalme akamwambia Mikaya, twende Ramoti Gileadi kupiga vita au tuache?
Ndio. Mfalme akamwambia Mikaya, Sikia question. Mfalme anamuuliza, ewa, naona sema tuende kuvita wala tuache. Msikie question. Endelea akasema.
Akamwambia, panda na kushinda, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Mikono. Hii ni unabii ya Mungu wala ni ile vya. Wakati uko unatembea walikwambia huwezi fanikiwa, ukitembea vya Mungu utafanikiwa. Sio na watu wanafananisha leo, tembea vya Mungu anakuambia ndio utafanikiwa. Unabii ya kwanza ya Mikaya ni unabii watu walifanya nini? Endelea pale. Mfalme akasema mimi nadote.
Lakini mfalme akamwambia, mara ngapi ninakuapiza, usiniambie neno ile yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Leo nikuapishe. Uniambie kweli. Sikia mfalme anadute. Mikaya, wewe tu ndio unakuanga mpanga kwangu sikupendaki. Aya leo naona sema wenye hao wengine walisema aya mimi nakuapisha. Nikuapishe mara ngapi? Mfalme Mikaya akasema nikupe unabii ngapi? Leo nisikia unabii ngapi? Unabii ngapi? Haleluya, unabii ngapi? Unabii ngapi leo?
Akasema, niliona Waisraeli wote wamesambazwa juu ya milima
Akasema ya kwanza uende utanganye, ya pili wanamlapisha. Mimi niliona Israeli banasambarana kumlima kama kondoo sina mchungaji.
kama kondoo wasio na mchungaji.
Lakini sasa
Na Bwana alisema,
na Bwana alisema
hawa hawana bwana, warudie kila mtu nyumba yake katika salama.
hawa hawana bwana wao, hawana kiongozi, waende waikale.
Na mfalme wa Israeli alimwambia Yoshafati, sikukuambia
Si nilikuwa
hata nitabiria mema
mfalme, nilikuwa nishakwambia hata nitabiria mema atupenda nake na huyu ataniambia baba somewe ananiambia aye Mungu anamwacha ana watu 400 banasema kweli, yeye anasema mambo mabaya.
ila mabaya?
Mikaya atapata shuti pale.
Mikaya akasema,
Ndio.
sikia basi neno la Bwana.
La Bwana. Usikie neno la Bwana. Haleluya. Sikia basi neno. Acha toka mfaraja uingie muneno. Neno la Bwana ndio linaweza kukuongoza, ndio linaweza geuza, ndio linaweza kukuponya, ndio linaweza kukuokoa. Tuache ile masisteme kuye uko na gonjwa ya kichwa, tunasema Mungu anasema tuombee action, action pekee hawakuiombea tena, tunataka tu kichwa.
Niliona Bwana akikaa katika kiti chake cha ufalme,
Niliona Bwana alikaa kwenye kiti chake cha ufalme
na jeshi lote la mbingu wakisimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
linamzunguka, wakasema,
Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu
Bwana akasema, sikia, akufe
apate kupandia Ramoti Gileadi
ili aende kufa.
aanguke kule?
Sikia niwaulize. Kumbe Mungu anaweza ikale kwa anatengeneza formula ya kumaliza maisha ya mtu. Mungu anaikale kwa anasema hivi, huyu Chagasa, huyu Zirondo Yake tena. Nani mwataenda kutuuia yeye? Mungu anafanya kikao mbinguni, iko nauliza nani ataenda kudanganya? Sijui vile sema. Bado usifuate viko na kudanganya utaacha wokovu. Usifuate viko na kudanganya utaacha Mungu. Usifuate wadanganyifu, watasema kwa jina la Mungu lakini ni wanani? Ni wadanganyifu. Mungu anafungua mlango, anatia maisha ya Ahabu yenye kwa amani tuwaza. Mungu anamkumbuka kama huyu apashe kuwa na amani, ilifo apigwe, ilifo tumulamushe kwa kiburi aende kufiti. Kuna watu wengine wako na kiburi yenye Mungu anatafuta kuwaadhibu, ukienda nao unaadhibiwa
kabisa. Na mmoja alisema hivi na mwingine hivi.
Ehe, na mwingine akasema hivi. Malaika watasema bongo, bikashindikana. Mungu anapoze question, lakini malaika wanajikuta ni banani wale? Ni watakatifu. Roho zote ni za nani? Sasa za balozi ziko kontrole na nani? Na za mapepo ziko kontrole na nani? Mungu akatuliza, ai mimi nakosa mroho mmoja itafanya hii kazi. Maliza ile andiko baba tuone.
Nitatoka
Pepo akachomoka
na nitakuwa pepo ya uongo
ndani ya vinywa
kwa vinywa vya manabii wake wote.
vya manabii
Akasema, wewe utamudanganya nawe utashinda.
namna gani?
Ondoka nafanya hivyo.
Amen. Kwish.
Amen.
Amen. Kwish. Ondoka na ufanye hivyo. Wewe uko na tekniki ya kusema bongo, wewe ndio useme bongo, kisha mwa ile bongo ikuwe bongo ya faida kwetu. Haleluya. Ikuwe bongo. Niko natafuta kuuliza. Pepo akasimama. Mungu, unakosa watenda kufanya ile kazi. Mimi niko hapa, mimi ndio pepo. Utafanya pepo. Ndaenda ingia mu vinywa vya nabii yake watabiri nini? Geukia jirani mwambie, nabii wako anatabiri na roho gani? Ni roho ilitoka kwa Mungu lakini ya kusema nini? Roho ilitoka kwa Mungu lakini ya kusema nini? Mungu ni Bwana wa maroho zote. Anaweza kutumia roho ya kudanganya ili wewe ufanye nini? Umaliziki. Roho mbaya ya kutoka kwa Mungu inakuya inakushika umaliziki. Samueli wa kwanza 18:10, kusudi tufanye maombi ya kujuta mbele za Mungu. Mara ngapi tulipatia mapepo masikio yetu ikaweka unabii ya hatari mpaka tukakorofisha Mungu, tukadharau Mungu, tukatukana Mungu, tukizani ni unabii ya Mungu, kumbe ni unabii ya kututosha kwa Mungu. Ikisindikizwa na roho gani? Roho mbaya. Ehe.
Samueli wa kwanza 18 hadi mstari wa 10 nasema hivi.
Inasema ndio.
Na ilikuwa kesho yake, roho mbaya toka Mungu ilikuja kwa nguvu juu ya Saulo.
Ilikuwa kesho yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu Sauli. Amen. Ile tu inatosha.
Amen.
Roho mbaya kutoka wapi? Mungu shusha roho. Roho gani uko na roho? Eh? Roho gani uko nao? Mungu atubariki, amen.